Zungumza na wananchi, na sababu muda wetu umesonga sana, nataka tumalize saa 12 kamili. Nisema nikupe dakika 10 lakini itakuwa nyingi sana. Naomba tafadhali zungumza na wananchi, wape ahadi zako, watasikiliza na wao watashawishika na waombe kura ili tarehe 29 wakupe kura zao kwa ajili ya kuongoza katika jimbo hili. Mheshimiwa, karibu.
Haki. Haki sawa kwa nani? Wasiyopenda haki. Safi sana, najua niko nyumbani leo. Nafaa kuringa katika jukwaa hili kwani naona zote ni sura za nyumbani. Chama cha wananchi CUF ni kutangaza amani. Amani hii haitapatikana mpaka wananchi wakubali kuwa na amani. Na mimi natangaza amani moja kwa moja, amani tutawale. Ninarudia kabla sijakusikia nilosema, naanza polepole halafu nitagoya vyuma kwa kweli. Ninasema kwanza, wananchi wa jimbo la Micheweni wote, tarehe 28 hakuna mtu yote kwenda piga kura, marufuku hiyo. Lakini nawaomba kwa sababu haiko salama mikononi kwetu mkifanya hivyo. Lakini nyote nawapa taarifa, tarehe 29 tukapige kura watu wote. Na hiyo ndio kura halali kwa wale watakaobaki salama na maisha yao. Tarehe 29 inaruhusu. Wale ambao hawapendi maisha yao, tarehe 28 iko wazi. Lakini kama mimi, wanaonipenda mimi na maisha yao na wanaopenda jimbo la Micheweni, wanaopenda amani, basi tarehe 29 ndio yetu sote. Wanaokubali hivyo nataka kwa sababu vijana wangu wanapata shida sana, wanapata ajali baharini kula na kufa bila kuwaona wenyewe. Tunataka tukafa Kenya letu hapa Kiu kwa dakika 5. Sawa wazee. Na narudia tena kusema ahadi yangu. Nilisema atakayeoa ndani alikidewa shilingi milioni 2 na otoa milioni 1.5 challenge. Na wakaribisha vijana watakaoa haraka haraka waje, niko tayari hivi sasa. Na nasema nitatoa basi za watu skuli 2 na ambalesi kila jimbo nitawacha hizo, amini hayo. Na soko za kisasa nitazijenga, tuondoa ile. Simba, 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 Simba. Sema moi. Makundeni, Makundeni. Makundeni wapo? Asante, nadhani kwamba ni ambapo Shumba hakuna. Shumba mpo? Shumba mko? Kwale iko hapa? Asante, nikiona mitensi bana ni nyumbani. Kwa hivyo naamini hakuna ubaguzi, watoto wapo wamehudhuria jimbo la Micheweni. Soko na jenga za kisasa, sawa, za kisasa kabisa, na ambalesi kila kijiji zitatawala. Na wale wana mama wanaokwenda mwani, na hakika sera yangu basi ziko uwanjani kwa ajili yenu. Na watoto wa shule hizo nimetoa huru, gari 2 basi za kisasa. Kama itakuwa hakuna problem, hata kesho ningezianzisha, lakini this is the problem. Lakini one day yes. Watu wasema forward ever backward never. Hatutakwenda mbele, hatuendi nyuma. No nyuma. Sawa. Tunataka we Simba, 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 si. Wamuogopa mo, wamuogopa mo, wamuogopa mo, wamuogopa mo, wamuogopa mo.
Haraka. Tunazo changamoto nyingi sana ambazo ni kama mfupa ulioshinda kwa fisi, haukuvunjika, lakini sisi tuna uwezo wa kuvunja mfupa huo. Changamoto ya mwanzo iliyotukabili ndani ya jimbo letu la Micheweni ni changamoto ya ajira. Ajira kwa vijana. Vijana wetu wanajitahidi kusoma shule, wanajitahidi kufanya mitihani vizuri, lakini mwisho wake wanafikia form 4, hakuna anayepata ajira. Na ajira zikitoka zinatoka kwa itikadi za kisiasa, hazitoki kinavyotakiwa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja ambayo mimi mkinichagua kuwa mwakilishi wenu nitaisimamia kidedea ndani ya baraza la wawakilishi, na nitahakikisha kama vijana wote wanaomaliza skuli darasa la 12 wamepata ajira. Hilo ni la kwanza. Lakini jambo la pili, Tuna matatizo ya uwekezaji. Hili naomba mnisikilize kwa makini sana. Zoni ya kwetu hii, kanda ya kwetu kuanzia Kiuyu, Maziwa Ng'ombe kote huku, hii ni kanda ya uwekezaji. Uwekezaji mkubwa unaotarajiwa kuendelea kuanzia sasa na miaka 5 ijayo. Tusipokuwa makini katika uwekezaji huu, tukachagua mwakilishi makini kama mimi, tukachagua mbunge makini, tukachagua mwakilishi mzuri anayeingia ndani ya baraza la ndani ya halmashauri ya wilaya, tutakuja kujikuta ardhi tuliyorithi au ardhi yetu tulioachiwa vizazi na vizazi na vizazi, ambayo tumerithishwa na mababu na mababu zetu kimila, imechukuliwa bure na wawekezaji kutokea mbali, na sisi hatutofaidika na chochote kwenye ardhi hii. Ili tufaidike kwa ardhi yetu, uuze ardhi yako mwenyewe kwa mwekezaji. Baada ya wewe kuondolewa, mwekezaji akanunua serikalini, ni lazima, huna budi umchague Mbwana Haji Mbwana awe mwakilishi, aende ajenge hoja ndani ya baraza la wawakilishi, upate nafasi ya kuuza ardhi yako kwa mwekezaji wewe mwenyewe binafsi. Kabla kufanya hivyo, ardhi yote hii itachukuliwa na wajanja wachache kwa maslahi yao wenyewe, na sisi hatutoambulia kitu. Mnanifahamu? Mimi sikuja hapa kuremba. Na mimi niwaambie, kama ni ubunge nimekaa miaka 5 ndani ya bunge, halafu nimeacha, na mpaka leo bado mnaniona nadunda, bado navaa vizuri, bado nakula vizuri. Hivyo mimi sina utapia madaraka kama mnavyofikiria. Mimi nimeshawishika kuchukua fomu kwa kuona hali kama hizo, ni lazima kuwe na mtu anayeweza kulisimamia vizuri jambo kama hilo. Mkiona ni vyema, tarehe 29 ikifika, nitilieni kura zenu kwa wingi ili niweze kuwa mwakilishi, niweze kuyatetea mambo kama hayo. Yanawezekana. Jambo la pili mnaloahidi kulisimamia kama mtanichagua kwa mwakilishi wenu. Wamekuwa wabunge na wawakilishi miaka yote tuliyopita hapo, lakini sijaona hata siku moja akatokea mbunge akafanya huruma, angalau akanunua ambulance kwa ajili ya jimbo la Micheweni. Kina mama zetu hao wanapata shida, anaenda hospitali kujifungua, lazima akodiwe gari, kama gari imekosekanwa achukuliwe kwa pikipiki ama anajifungulia mjiani. Hilo mimi mkinichagua kuwa mwakilishi wenu litaisha. Nitahakikisha nimenunua ambulance ya kileo, nimeiweka, hakuna kutia mafuta, hakuna kulipa dereva, yote hiyo nitasimamia mimi, alimradi tu tarehe 29 mnipitilie kura zenu zote za ndio, nitawasaidia katika hilo.
Mheshimiwa, mnamuona huyu? Mnamjua? Mnamkubali? Mnamwamini? Haya, Bwana Hatibu. Bwana Hatibu Hamadi ni mgombea wa udiwani wa wadi yenu ya Kiuyu Maziwa Ng'ombe. Huyu ndiye ambaye kero zenu ndogo ndogo za katika miji ndiye ambaye atazisimamia. Kwa hiyo atakupeni ahadi zake mtakapomchagua, na hatimaye ndiye atakayetekeleza wajibu wake ili kuleta maendeleo katika wadi yenu. Mheshimiwa Hamadi.
Hapa ninakuja kutoa ahadi zangu kuwatekelezea wananchi wa Kiuyu. Chama cha CUF kimedhamiria kupitia mjumbe wake wa udiwani. Changamoto kuu moja ni kusambaza nguzo za umeme mji mzima, kila inapopungua tuta. Na changamoto nyingine, skuli yetu ya maandalizi iko mbali kwa ajili ya watoto na barabara yetu ni barabara hatarishi. Sasa mtakaponishagua tutakaa kitako kwa sote kwa pamoja ili tuzenge eneo lililo karibu, tuwajenge shule, yani tuwaondoshe eneo ya.
Hapa pana watu wajasiriamali lakini wana upungufu wa kazi. Hao nao pia hao wajasiriamali tutawazingia vyombo vya uvuvi ambavyo kuwa vitatusaidia ndani ya mji wetu huu wa Kiuyu. Na jambo jingine, changamoto nyingine, vifaa vya mwani, wale wapanda mwani. Wale wapanda mwani tutajitahidi, tumedhamiria kabisa kwa wale wapanda mwani tutatafutia vifaa ambavyo kuwa vya kupandia mwani bila shida.